Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nimekishangaa sana kiti chako Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimekishangaa kwa sababu labda kanuni inawezekana zimebadilika. Wenzetu wa upinzani walipewa nafasi ya kutoa maoni ya upinzani. Wameamua wenyewe kwa mapenzi yao kuondoa hotuba yao mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wale ambao hili bunge wanalifahamu, hii sio mara ya kwanza wapinzani kuambiwa kutoa maneno wakatoa. Hii sio mara ya kwanza. Tundu Lissu aliwahi kuleta wakati wa bajeti miaka iliyopita, akaambiwa maneno haya hayafai, na kwa sababu ni muungwana akaenda akayatoa, akaja akasoma speech yake. Lakini leo kwa sababu wanaoyasema kwanza hawayaamini, wanaoyasema hawana uhakika nayo, ndio maana hawawezi kuyatoa.
Hii serikali inayosema ni ya hapa kazi, inayoshindwa wabunge 250 wa Chama cha Mapinduzi na serikali yao inashindwa kujibu hotuba ya kurasa 34. Inataka kuambia nini Watanzania? Kama kurasa 34 wabunge 250 wa Chama cha Mapinduzi wanaogopa wasisomwe, nyinyi ni machua wa kuongoza nchi hii. Hoja yetu tunakuja hapa tuna dialogue. Sisi ndio tunavyoiona serikali, tunaliona jeshi la polisi linafanyaje, mikataba ya hovyo ikoje, mtazamo wetu wa pili kwenye view yetu, this is how we see. Njooni na hoja, muonyeshe udhaifu wetu uko wapi, muaminishe Watanzania kwamba we are not matured. Lakini kabla hatujaea, kabla hatujazungumza, mnaweka mpira kwa pani, mnataka msaidiwe na marefa.
Kwa wale ambao tulibahatika kucheza mpira wa soka, kuna wachezaji wa aina mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia mguu mmoja tu wa kulia, na kuna mchezaji mwingine anatumia miguu yote, kulia na kushoto. Na ndiyo maana wale tunaotazama mpira, mchezaji siku zote anayetumia mguu mmoja tu wa kulia, maadui wakishamgundua wakambana, wakamfanyia tight marking kwenye mguu wa kulia, hawezi akacheza mpira uwanjani, sana sana atatolewa nje. Kitendo cha kamati ya kanuni kukaba mguu wa kulia wa hotuba ya kambi ya upinzani, wameshindwa sasa kutumia mguu wa kushoto, na ndiyo maana wamejiondoa na kutoendelea kusoma hotuba yao, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Leo nimesikitishwa sana na kilichotokea kwa njia yote ile iliyosababisha hotuba yetu ya kambi ya upinzani kufanya isisomwe hapa ndani ya Bunge. Imenisikitisha sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuambie tu kwamba mmejaribu kufunga banda, farasi ameshatoka. Watanzania wanaelewa kila kilichomo kwenye hotuba ile. Taarifa ziko na wote wanajua ni nini, ujumbe gani umekusudia kuwafika.